Tunasoma ile Zaburi ya 116 mlango wake wa 15. Neno linasema hivi: ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Amen.
Amen.
Inarudi andiko. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Amen. Zaburi 49,
Anazimaria mbaya,
Zaburi 49
anazimaria mbaya,
mstari wa 8 au tunaanza 7.
angechanga na mwanaume gani?
Tunasoma hivi: hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, maana fidia ya nafsi zao ina gharama. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, muda huu tunakuwa na neno lako, nenda kulibariki, bariki la atakayelisikia, limsaidie, hata litupe faraja sisi sote, na siku moja tukutane katika ufalme wako, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tuzungumzie kwa kilio hiki samani. Mauti ya wacha Mungu ina thamani. Sema amen. Hapana, amen yenu siyasikie. Kama tunasema ina thamani mauti ya wacha Mungu, tuseme amen.
Amen.
Angewaambia mseme na likolo, mungipiga makofi.
Njoo watapita sana.
Lakini kwa Mungu kama tunasema tuseme amen, ni neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ina thamani mauti ya wacha Mungu mbele za Bwana Mungu. Seke ni kusema thamani ni valeur. Amen, amen.
Amen.
Muvira anaweza kusema thamani namna gani katika Kivira? Valeur, kitu ya valeur. Muvira wateta vini? Kishingo. Aha, Mfulero nasema ni bunguke. Iti bunguke. Aha, Mfulero nasema ni kishingo. Ah, ingine kabila Mfransa nasema nini? Valeur. Si ndio? Amen, amen. Bunguke na kishingo ni kitu kimoja. Kama unaenda kufanya kuchuruza, inabidi ufaidike. Amen, amen. Sasa huyu mwandishi anatuambia hivi, ina thamani mauti ya wacha Mungu.